Kusimama mbele yenu, lakini pia nimshukuru Mungu ambaye amekuwezesha wewe kuweza kuwepo ibada ya leo. Kila itwapo leo ione kwamba ina kusudi na Mungu kwenye maisha yako. Amen.
Amen.
Kila siku itwapo leo kwako ione kuwa ina kusudi la Mungu kwenye maisha yako. Haleluya.
Amen.
Na saa yangu inaniambia ni saa 6 na dakika 10, kama haipotezi hii. Niangalie na nyingine pia. Ndivyo, dakika 13. Sawa. Kwa neema ya Mungu nitaleta kile ambacho Mungu amekusudia kutufundisha siku ya leo mimi na wewe, na nikualike tu kwamba andaa tu moyo wako kuwa kama chombo cha kupokelea kile ambacho Mungu amekusudia kuweza kukiachilia ndani ya maisha yetu siku ya leo. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa wasionifahamu kwa majina, ninaitwa John Michael Joseph, mume wa mke mmoja na watoto watatu. Niko mahali hapa nikishirikiana na baba yetu kiroho, mtumishi wa Mungu ambaye anaendelea kulea huduma zetu katika nafasi ya uzee. Kwa hiyo nimshukuru Mungu kwa ajili ya neema hiyo, na baada ya kusema hayo niingie moja kwa moja kwenye eneo la ujumbe leo. Naamini baba amekwisha kuomba, kwa hiyo mimi naendelea kwa kuokoa muda. Amen. Kama unaandika basi nikualike, unaweza kuandika kichwa cha somo, tambua umuhimu wa ukombozi na agano la Mungu kwako. Tambua umuhimu wa ukombozi na agano la Mungu kwako. Tambua umuhimu wa ukombozi na agano la Mungu kwako. Na kwangu pia ninayesema, niliyesimama mbele yako. Ni jambo la muhimu sana. Tumekombolewa kwa neema, lakini katika kukombolewa kwetu upo umuhimu. Upo umuhimu, lazima tutambue. Hatupo hapa kwa bahati mbaya, hatujabahatisha kuwepo mazingira haya. Tulikuwa tuna shughuli nyingi za kufanya. Tulikuwa duniani huko tunashughulika na mambo yetu ya kidunia, lakini kwa neema na rehema Mungu akatutoa huko akatusogeza, na si rahisi sana kutukusanyisha sehemu moja, makabila tofauti tofauti, lugha mbalimbali, toka sehemu tofauti tofauti na ufahamu tofauti tofauti pia, halafu akatujenga kuwa kitu kimoja, tukaelewana. Huyu akisema amen na huyu anaitikia amen. Sio jambo rahisi sana. Amen. Kwa wale walimu, nafikiri wanaoanza na watoto wale wa awali wanaelewa kumtengeneza mtoto mpaka aanze kuelewa nini mwalimu anamsemesha na aweze kutembea naye katika mazingira hayo, wanaweza wakawa wanaelewa mpaka afike mahala jituni, akiambiwa sema a. Nilishawahi kuiangalia siku moja klipu moja, ni kama ya kuchekesha, lakini wakati mwingine ni uhalisia. Mwalimu anamwambia mtoto sema a, na yeye anasema sema a, anamwambia mwalimu sema a. Kwa hiyo mpaka amgeuze ufahamu uelewe kwamba huyu anachonisemesha mimi natakiwa ndio nikifuatishe nikisema. Kwa hiyo pana kamuda kidogo hapo. Kwa hiyo ndivyo ilivyo mimi na wewe, Mungu kutuleta mahali hapa, kutukusanyisha pamoja na kutufanya kwamba sote tuelewane na tumuelewe yeye aliyetuleta hapa. Pana kakipengele kidogo. Haleluya. Kwa hiyo napozungumza habari ya umuhimu, tambua umuhimu wa ukombozi, namna Mungu amekukomboa ni kwa namna gani, kwa gharama gani, amewaacha wangapi ambao yamkini bado hata sasa wanaitamani hiyo neema, lakini liko giza ambalo limewatenga kati yao na neema hii tulionayo, na wanatamani kwamba ikimpendeza Mungu kwa wakati wowote nuru iwaangazie nao wawe kama wewe uliye huru hivi sasa. Kwa hiyo hebu pata muda wa kumshukuru Mungu na kutafakari hilo pia. Jina la Bwana libarikiwe. Nianze na kipengele ukombozi. Ukombozi ni nini? Ukombozi ni nini? Na amini.
Hapa nikiuliza nitapata majibu mengi mengi kwa namna kila mmoja vile anafahamu. Amen. Lakini ni kudokeze tu kwa sehemu ndogo kwa vile ambavyo nimeweza kuandaa kuambatana na somo hili la leo. Nini maana ya ukombozi kwa ufupi, nafikiri itasomeka hivyo, na kama una cha ziada cha kuongezea huko katika kile ambacho nitakupa, basi na wewe utakuwa ukikiongeza hapo ili kupata maana halisi. Amen.
Amen.
Ukombozi ni hali ya mtu kutoka utumwani au kutawaliwa na kuwa huru. Nimefupisha hivyo. Kwa hiyo kama una vya ziada huko, unazo mbili tatu za kuongeza, utaongeza hapo. Ukombozi ni ile hali ya mtu kutoka utumwani, kutoka kwenye mazingira ya utumwa, mazingira ya kugandamizwa, mazingira ya kutawaliwa, na mtu huyu kuwa huru. Hii ni tafsiri yetu ya leo. Sio kasema ukatembea nayo hiyo, ukaenda mahali pengine ukamsikia mtumishi mwingine anatoa tafsiri tofauti. Sasa mbona mzee alisema hivi? Kila neno moja lina maana zaidi ya moja. Haleluya, haleluya. Inawezekana hii ikawa ni maana kwa somo hili la leo hapa, lakini ukakutana na somo kama hili linalofanania na mtumishi mwingine akaja na maana tofauti. Zote ziko kwa ajili ya kutuimarisha tulijue zaidi neno la Mungu. Haleluya. Kwa hiyo ni hali ya mtu kutoka utumwani au kutawaliwa na mtu huyu kuwa huru.
Amen.
Eneo la kwanza. Eneo la pili, nataka nizungumze habari ya agano. Kwa nini nasema tambua umuhimu wa ukombozi na agano la Mungu kwako? Nataka nizungumze vitu hivi viwili tuweze kuvitambua hata tunapokwenda tunaendelea kuishi katika maisha haya tulionayo wokovu. Ni muhimu sana kutambua hivi vitu viwili. Kwanza, ilitumika gharama kutukomboa, lakini baada ya ukombozi kukafanyika agano la kupatanishwa sisi na Mungu. Na ndio maana wakati mwingine tunapoiacha hii neema, kuna gharama kubwa sana ya kuturejesha tena katika hiyo neema. Haleluya.
Amen.
Nikisema hivi, kuna baadhi ya watu wanaweza kawa wanaelewa kwamba unaposimama na Mungu vizuri, halafu ghafla ikatokea hali fulani ya kukuangusha, mazingira yako ya kuinuka huwa yanakuwa ni magumu sana. Kuna wakati mwingine inawezekana hata watu wakikusemesha, tena wakati mwingine kwa nia njema, inainuka hila ndani ya moyo wako ya kuwachukia ghafla. Kwa nini? Sio wewe. Lile anguko linafanya kazi ndani yako, linapelekea hali ya kuwachukia. Unaona kana kwamba wanakusemesha kitu gani? Na wakati mwingine kuna ile hali ya kujihesabia haki kwamba kwanza hayo yote unayoyasema kwangu ninayajua, kwanza nimeshapita, nafahamu kila kitu, utaniambia nini? Huko ndio nilikotoka. Tunaelewa sawa sawa. Kwa hiyo unapotambua umuhimu wa ukombozi na ukaishi kwenye mazingira ya kumuishi huyu Mungu, ni vigumu sana kuruhusu mlango wa adui kutengeneza silaha ya maanguko kwako. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Tunakwenda sawa sawa.
Amen.
Niende kwenye eneo la agano. Agano ni kiapo cha maneno. Haleluya. Kwa maana ya leo hii, kwa tafsiri ya leo. Ukikutana tafsiri nyingine au kama unayo kwako ya kuongeza hapo, unaweza ukaiongeza. Haleluya. Agano ni kiapo cha maneno, na tutasoma katika Biblia haya ninayokupa hapa. Tutaingia kwenye Biblia tuone wenzetu kwa namna gani walipata huo ukombozi, lakini kwa namna gani kuna mahali walifikishwa eneo la agano kati yao na Mungu. Haleluya. Ni kiapo cha maneno, ni kiapo cha maneno na nafsi. Ni kiapo cha maneno na nafsi kukubaliana na kiapo hicho kati ya pande mbili bila ya kutenguliwa na mtu mwingine. Itaenda polepole. Ni kiapo cha maneno na nafsi kukubaliana na kiapo hicho kati ya pande mbili bila ya kutenguliwa na mtu mwingine au na pande nyingine.
Tunakwenda sawa sawa. Nimekwambia hii ni tafsiri ya somo la leo. Kwa hiyo kwa neema ya Mungu ikifunuliwa zaidi, najua zipo nyingi tungeulizana kila mmoja angetoa ya kwake, lakini hii ipokee kwa mchana wa leo. Haleluya. Kwa nini tunazungumza habari ya ukombozi na habari ya agano au habari ya kiapo? Na ndio maana tunakuta hata wakati wa kumpokea Kristo kuna maneno huwa tunasemeshwa pale tunaongozwa, si ndio? Yale maneno tunasemeshwa, tunakiri kwa vinywa vyetu, na nafsi inaridhia kile ambacho tunakiri, ili isitokee kesho kwamba nilishinikizwa. Haleluya. Yaani asikusemee mtu yale maneno ili kesho kusema mimi niliokoka tu kwa sababu, au nilisemeshwa tu kwa sababu. Nafsi inaporidhia. Na ndio maana unaweza kukuta kuna wakati mwingine kuna watu wanapofanyiwa huduma, mtumishi wa Mungu huwa anakuwa na wakati mgumu sana wakati anamsemesha yale maneno. Kuna mwingine anaweza kumwambia sema Bwana Yesu, anaweza kukaa dakika 3 nzima, nafsi inamsemesha ndani, kile unachosemeshwa bado haijakubaliana nacho. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Tunaenda sawa sawa. Kwa hiyo mpaka nafsi ikubaliane na kile anasemeshwa, ndipo sasa kinywa kinakiri, anafuatisha kile anasemeshwa. Yaani bila kuridhia nafsi, bila kukubaliana yale unayoakiri, ni vigumu sana. Ni vigumu sana. Ndio maana nikasema kwamba kiapo agano ni kiapo cha maneno. Agano ni kiapo cha maneno na nafsi kukubaliana kati ya pande mbili, yule ambaye unaingia naye agano